Sisi hatutaki tuweke bakuli tuchangiwe. Sisi tunataka mshabiki aichangie klabu yake kwa kulipa kiingilio halali cha shilingi 5,000. Watu wa Simba tunajua mapenzi yao kwa klabu yao. Hatuna shaka watalipa kiingilio cha shilingi 5,000, na kwa sababu tumeweka utaratibu mzuri ikiwemo burudani, watu watapata starehe. Kutakuwa na kiingilio cha shilingi 5,000 VIP C kwa maana ya mzunguko, na VIP B shilingi 10,000 only. 5,000 kwa 10,000 tu. Lakini tutakuwa na tickets Platnumz. Hatutakuwa na VIP A, tutakuwa na Platnumz. Ticket za hiyo ni zaidi ya VVIP, ni Platnumz. Zitauzwa kwa shilingi 100,000. Mpaka sasa hivi nafasi ziko zisizopungua 300. Tiketi hii ya Platinum utapata afuatayo. Kwanza, utakuja na gari yako utapaki Serena Hotel. Na pale Serena ukishafika pale unapewa jezi mpya ya Simba. Unaingizwa katika luxury maalum executive, mbele kukiwa na escort ya polisi mpaka uwanja Taifa. Pale mnaingia, mnawekwa eneo lenu maalum, na wakati wote mtakaofika pale kutoka saa 8 mtakapokutana pale Serena mpaka mnapofika uwanja Taifa ni bites, mwendo wa vinywaji vyepesi vyepesi wakati wote unapoangalia mpira, wakati wote. Na gari ile baada ya mpira inawachukua tena, una escort mpaka Serena, unachukua gari yako. Tumefanya hivi kwa sababu gani? Kuna demand kubwa ya watu ambao wanataka kuja mpirani, lakini kwa sababu ya mikanganyiko tofauti tofauti wanashindwa. Kuna corporates nyingi hapa zina uwezo wa kununulia wateja wao tiketi, makampuni tofauti tofauti, Voda, City, DLC, nani na makampuni yako mengi, SportPesa, wanaweza kanunulia washirika wao wa kibiashara, wabia wao, wakanunulia wateja wao. Kwa kuanzia tumeweka tickets, tuna create vitu ambavyo vitamfanya mtu wa kawaida apende kuja mpirani, bosi mkubwa kama Kaniki apende kuja mpirani, kila mtu aje mpirani, kila mtu aje mpirani. Kwa hiyo tumeweka hiyo tickets za Platnumz ambazo zitakuwa na facilities hizo.